Katika hilo ndio mada ambayo tutajadili Jumatatu hii ya leo. Lakini katika bomba letu, bomba la kwanza leo hii, mara ya kwanza pia baba atakula bomba.
Baba Kenani.
Baba Kenya ni mmoja tu.
Mm.
Mm.
Wake Raila.
Oho.
Jowi.
Jowi atakula bomba leo.
Ehe.
Mhm.
Baba anawahangaisha wanawe na wanatia, yeye mwenyewe anawapiga bomba wanawe huyu baba, kwa sababu matamshi aliyoyatoa hapo juzi ya kusema kwamba ODM itasimamisha rais, itakuwa na mgombea wa urais, wakati wale wataalam aliowakodisha kule, unajua Ruto alikodisha wataalam kutoka ODM ambao sasa ni mawaziri, wakiwa wanapita pamoja na wengine wafuasi wa ODM ama wandani wa ODM wakisema kwamba ODM wao wanapigia upato Kenya Kwanza, wakisema Ruto two term, lakini baba anasema ODM itakuwa na mgombea wa urais, na wakawaambia ni nani aliyewaambia mfikirie kwamba ODM haitakuwa na mgombea wa urais?
Ehe. Mhm.
Sasa leo nataka tumpige baba bomba huyu,
Mhm.
tujue moja tu
Mbona umpige bomba?
tujue moja na kuna wataalamu amewakodisha yeye kule.
Wataalam aliwakodisha na waliwakodisha for a period of 5 years. Sawa?
Ehe.
Ambapo kuna expiry pia, kuna expiry date.
Mm.
Sawa? Kwa sababu nimeona hata hao ambao waliweza kukodishwa wakizungumza na wanasema ya kuwa two term, two term.
Mm. Mm.
Ni kana kwamba wanataka kuendeleza yani ajenda yao wasi. Lakini kuna kauli ambayo iliweza kutolewa na Martha Karua over the weekend ambayo
Mhm. Mhm.
imenifanya nikafikiria sana.
Ndiyo.
Wakati ambapo Martha Karua alizungumza na kusema ya kuwa hakuna mtu hata akipatiwa zile two terms ataweza kukamilisha ajenda zake zote.
Mhm. Ndiyo.
Let people waanzishe, kwa mfano kama ni ajenda yoyote ambayo uko nayo, waanzishe in the period of 5 years.
Mhm. Mhm.
Let them create that platform first. Ukishaweka ile platform, muachie mwenzako aweze kuiendeleza.
Mhm.
Shida na tatizo kubwa ambayo tumeweza kushuhudia Kenya ni kuwa ni swala la kujipiga kifua.
Ndiyo. Mhm. Aha.
Mimi nikiingia pia mimi naanzisha zangu pia.
Ehe.
You know, that is the biggest problem ambayo inakuwa ni challenge kubwa zaidi kwa Wakenya wakati ambapo hawashirikiani. Sawa, Abud ndo alianza 5 years, Ramla kama ataipokelea, wacha aipokelee, lakini aendeleze na zile ajenda ambazo tayari zimeweza kuanzishwa na Omar Abud.
Mm. Ndiyo. Mhm. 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 Mhm.
But on a other twist, mimi nikiangalia ninaona ya kuwa unajua at the end of the day all these people are politicians.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo labda ni swala la mkataba inafaa kuwa renewed. Kwa hivyo inafaa kuwa na terms mpya. Sioni Raila akienda popote kulingana na mimi, lakini anataka zile terms sasa zikuwe more beautiful.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Kama ulinipatia waziri namba fulani, hivi sasa umeona waziri wangu ameweza kufanya ABC, wakati ambapo tunaingia katika hii ajenda ingine ya the next 5 years, nataka labda kuongezewa waziri, kuna powers ambayo pia mimi ninafaa kupatiwa.
Mhm. Ndiyo.
So I think it's a matter of let's see how we can actually renew hii mkataba ambayo tulikuwa tumeanzisha. Yes.
Mhm. Nakubaliana na dada yangu kwa sababu na ndio mtizamo tumekuwa nao kutoka wiki jana kwamba kujaribu kuangalia pengine ni chama cha ODM hivi sasa ambacho kinataka kuondoa ile dhana kwamba sisi nguvu yetu imefifia, sisi hatuna uwezo kabisa wa kuweza kusimamisha, kwa sababu hebu imagine kwamba chama cha ODM kilivyoonekana hasa upande wa UDA walikuwa wanaona kwamba tayari zile maeneo ambazo ODM ilikuwa na ufuasi mkubwa tayari tushaichukua.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi sana umeona hata kampeni ambazo zilikuwa zikifanywa na chama cha UDA walikuwa wanaelekeza sana kampeni nyingi katika maeneo ya Mount Kenya, kwa sababu walikuwa wanajua Mount Kenya chama cha ODM hakina ufuasi pale.
Sana.
Lakini ukiangalia maeneo ya Nyanza, maeneo ya Mombasa kule Coast na kadhalika, chama cha UDA kilikuwa kimetulia tu kikijua kwamba hapa moja kwa moja chama chetu kina ufuasi na mara moja tutaweza kupata wafuasi bila hata kufanya lolote. Kwa hivyo nadhani chama cha ODM kinataka kuiondoa UDA katika hiyo fikra kwamba mtulie, mngoje, sisi wenyewe tutawaletea pengine kura.
Sana.
Lazima wajiulize, tutawaletea kura na nyinyi mtakuwa mmefanya juhudi gani?
Juhudi gani? Ndiyo.
Secondly, pia kujaribu kuondoa ile wazo kwamba pengine kinara wa ODM Raila Odinga Huyu sasa amekuwa kwamba hana nguvu yoyote, hawezi kuvai kwa nafasi yoyote na kadhalika.
Mhm.
Nadhani kwamba anajaribu kuweka wazi kwamba katika ile mikataba ambayo tulikuwa tunaweka mikataba katika muhula ama awamu ya kwanza Rais William Ruto, kwamba sisi kuna handshake ambayo tuliweka, lakini haikuhusiana kivyovyote vile na kuweza kumchagua ama kwenda kumsupport katika debe William Ruto.
Mhm. Aha.
Nadhani chama hicho kinaweza kinaweka mambo paruanja, na nikiangalia chama cha UDA sidhani kama chama cha UDA kitawacha chama cha ODM kielekee mpaka debeni.
Mhm.
Pengine kutakuwa na zile mikataba ambazo zitafanywa, na ndio nakubaliana na dada yangu, pengine nafasi za wizara tena zikaweza kujadiliwa tena, iwapo pengine tutarejea baada ya kuchaguliwa tena, nafasi za wizara pengine sasa tutapeana zaidi na kadhalika.
Mhm.
Kumbuka kuna nafasi ambazo zishapeanwa hivi sasa, ni wizara ya fedha, wizara ya madini na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba bado wanataka kuwekwa katika meza ya mazungumzo, wakuwe part of the deal. Deal gani ambayo mnakuja nayo, especially sasa hivi ambapo labda pengine mnataka kutusukuma tusiingie kwenye debe, ni nini ambacho mtakuwa mnatupatia?
Mhm.
Hii ni karata tu kama wanavyosema, kuhakikisha kwamba chama cha ODM kinakuwa na ufuasi na hakikosi wakati ambapo nafasi ama wakati ambapo chama cha UDA kitachaguliwa tena mwaka 2027.
Ndio. Mhm. Haya, naona mumesoma skripti sawia na ya Rigathi Gachagua over weekend, manake ndio yake pia aliyatamka hayo, akasema kwamba hapa naona nikana kwamba watu wanataka nyamnyam zaidi akisema kwamba tena, alafu anasema Ruto aliniambia nikiwa naibu wake, aliniambia kabisa mzee asikubabaishe, huu ni pesa tu, na pesa nikisha kumpa
Ametulia.
ametulia. So sahi
Lakini swali kuu ambayo tunafaa kujiuliza ama wao wenyewe wanafaa kujiuliza ni kuwa je, Raila bado ana hiyo ubabe, ana wafuasi kama jinsi ambavyo alikuwa nao kabla ya kuungana na Kenya Kwanza?
ehe,
Wafuasi anao.
anao wafuasi bado.
Wafuasi yako nayo, but mimi ninauliza, is it the same percentage?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unajua kuna wengi ambao baada ya yeye kushiriki ama kuingia katika ile muungano na Kenya Kwanza walihisi swala la usaliti.
Mhm.
Usaliti kivipi? Usaliti ya kuwa huyu ni mtu ambaye for the longest time ametegemewa na Wakenya kuwa the whistleblower.
Mhm. Aha.
Wakati ambapo kuna jambo lolote ambalo linafaa kufanyika ama litafanyika ambapo itaweza kuathiri Wakenya, yeye alikuwa wa kwanza kuizungumzia, yeye alikuwa wa kwanza kusimamisha ajenda kama hizo.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Unaelewa? Lakini wakati ambapo kitu ambacho tunapokea hivi sasa ni kimya tu, kimya, yani Wakenya wazidi kuumia, lakini kuna kimya ambayo imeenea kila mahali.
Sana. Mhm. Mhm.
Unajua, ndio maana mimi ninauliza, does he still have the same kind of followers that he previously had?
Sasa itategemea na ile mchezo ambayo anacheza ya kisiasa, kwa sababu mfano hivi sasa let's assume Raila Odinga akasema kwamba yeye na serikali wametawanyika. Ushaelewa? Wale wafuasi ambao walikuwa wamemtenga kuna uwezekano wakarudi kwake.
Mhm.
Lakini haimaanishi kwamba chama cha ODM hakina wafuasi, kwa sababu kumbuka hata baada ya zile handshake na kadhalika walikuwa wakifanya kampeni katika maeneo tofauti tofauti ama rallies tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanywa katika maeneo ya Nyanza na Western na kadhalika, na tumekuwa tukishuhudia bado idadi ya wale wale ambao walikuwa wanajitokeza wakati ambapo chama cha ODM kilikuwa upinzani, bado watu wanajitokeza, na kuna ile ukiwaangalia katika ama ukisikiza katika zile gumzo zao wenyewe wanasema kwamba tuko serikalini. Kwa hivyo wametengezwa, wameelewa kwamba tuko serikalini. Nadhani chama cha ODM kenye inajaribu ama kile ambacho inajaribu kutengeza ni ile wazo kwamba sisi ndio tuko ndani ya serikali, lakini yale maovu ambayo yanatokana na serikali msituwekee. Ushaelewa?
Mhm.
Kwa hivyo ni kama kujaribu kujiondoa na uko ndani
Ah. Yeah, na by the way huo ndio wimbo ambao ODM wanauimba.
kwamba tuko ndani ya serikali, lakini kukitokea maovu hatuko ndani,
Hatuhusiki.
Ni kwa sababu ya maslahi ya nyinyi wa Kenya.
hatuhusiki kabisa.
Tuko pale ndani kuhakikisha ya kuwa yani we are auditing from inside. Lakini kumbuka pia hili swala la kuna wimbo ambayo tulikuwa tunaijua wakati ambapo tulikuwa wadogo, Danganya Toto.
Jinga.
Danganya Toto. Yes.
Mm.
Je, unadhani ya kuwa katika hii mwamko mpya ya vikina vijana Gen Z, haya maswala, kumbuka ya kuwa pia Highest voters, iwapo wataweza kuchukua kura zao, highest voter itakuwa ya watoto hawa wa kizazi kipya.
Mhm.
Kumbuka hawa watoto wa kizazi kipya, kitu ambacho wanategemea is not the word of mouth ama promises ambayo wanapatiwa kupitia mdomo. Wao kitu ambacho wanaangalia zaidi ni utekelezaji. Je, kitu ambacho mumesema mtafanya, je, mumefanya? They are not about the noise. Ushaelewa?
Mhm.
That's the reason why mimi bado nasalia kwa ile ambayo nimesema ya kuwa he does not have the same kind of followers ambayo alikuwa nayo kabla ya yeye kujiunga.
Mhm.
Kumbuka ya kuwa ataweza hata tuseme come 2027 na amue ya kuwa let me get out of this hii muungano ambayo tumekuwa nayo, let me get out of it so that nilete ile uaminifu kwa Wakenya.
Mhm.
Kumbuka pia hawa watoto wanajua over the past jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanafanyika.
Mhm.
Sawa, yatafanyika hivyo. Wakati ambapo elections zitafanyika, kuna yule atachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa, what happens? Kutakuwa na chaos. Chaos ikifanyika, nani ataitwa? Bas.
Mhm. Haya, 54 ambayo dakika zimekatika baada ya saa 2, msikilizaji, ndio tunapunga unyunyu hapo kiasi cha haja ili tuweze kurudi katika awamu yetu ya nne na ya mwisho ya mpango mzima wa Dau la Iqra kwenye mada ya siku. Na leo tutakaporejea ni kuhimizana tu katika suala la watu kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura, kwa sababu fursa hiyo inaanza rasmi hii leo. Itang'olewa nanga katika kaunti ya Kajiado. Kajiado IEBC watakuwa huko na watang'oa nanga rasmi, lakini ni zoezi ambalo litafanywa Kenya nzima. Hiyo basi tutakuwa ni katika hali kule ile ya kuhimizana, msikilizaji, kwenye zoezi hili ambalo ni muhimu sana. Mara nyingi huwa tunafanya usiri, yani uzito kwenda kujisajili. Mtu anasema mwezi mzima huko nitaenda kesho, nitaenda kesho, kesho ikifika nitaenda saa 6, saa 6 ikifika nitaenda saa 10. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyokwenda msikilizaji, hadi unakuta kwamba umebaki kuuma kidole, na Waswahili walikuambia ungauma 10 hupati hata kimoja. Kwa hivyo chukua fursa yako leo, tuama papo hapo msikilizaji.